Mephibosheth kwa wanaoandika. Tutaangalia mfano wa mtu mmoja kwenye Biblia na vitu mbalimbali ambavyo Mungu amempitisha, na kwa jinsi hiyo tutaweza kujifunza kitu ambacho Mungu amekusudia asubuhi ya leo. Mephibosheth, kwa kumwelezea kwa ufupi, huyu alikuwa ni mjukuu wa mfalme Sauli. Sauli alikuwa na mtoto wake aliyeitwa Jonathan, ambaye Sauli alikuwa akitegemea atampa yule mtoto, atamkabidhi ufalme. Na yule Jonathan alikuwa na mtoto aliyeitwa Mephibosheth. Kwa hiyo kwa kuwa tu kitendo cha kuwa yeye ni mjukuu wa Sauli ilionyesha kwamba alizaliwa akiwa amebeba asili ya utawala ndani yake. Alizaliwa akiwa amebeba, kuna jukumu la kimungu ndani yake ambalo limewekwa, ambalo lilikuwa ni utawala, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kwa enzi hizo walikuwa wakitawala kwa kurithishana. Hii tunaweza tukaiangalia katika maandiko matakatifu, kitabu cha Nyakati sura ya kwanza. Atakayekuwa anapata haraka atakuwa ananisaidia kusoma. Nyakati wa kwanza sura ya 8 na mstari wa 34. Hapa tunaona wanamuelezea Mephibosheth. Nitasoma Nyakati wa kwanza sura ya 8 mstari wa 34. Hapa wamelitaja jina lake lingine ambalo ni Meribaali. Wanasema, na mwanawe Jonathan alikuwa Meribaali, na Meribaali alimzaa Mika. Kwa hapa tunamuona huyu Mephibosheth akitajwa kwamba akiwa ni mtoto wa Jonathan kama nilivyoelezea. Sasa ni kitu gani ambacho tunataka kujifunza? Tunataka kujifunza kwa habari ya safari ya maisha yake. Mephibosheth kuna sehemu mbalimbali alipitia katika maisha yake, na alianza kupata na changamoto akiwa na umri mdogo sana. Katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 4 mstari wa 4 tunaona mwanzo wa changamoto za Mephibosheth. Samueli wa pili sura ya 4 mstari wa 4 kwa aliyepata.
Tasoma kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Nasema, naye Jonathan mwana wa Sauli alikuwa na mwana aliyekuwa na kilema cha mguu, alikuwa amepata miaka 5. Habari za Sauli na Yonathani zilipofika Yezreeli, na yaya wake akamchukua akakimbia. Ikawa alipokimbia kwa haraka, huyo mtoto akaanguka akawa kilema, na jina lake aliitwa Mephibosheth.
Okay. Hapa tunaona changamoto zilianza kumpata huyu mtoto akiwa na umri wa miaka 5, na maandiko matakatifu yanatuelezea changamoto ya kwanza ambayo aliipata ni kufiwa kwa baba yake na babu yake. Na kwa kitendo hicho tunaweza tukasema kwamba alinyang'anywa urithi, kwa sababu wazazi wake na, yani mzazi wake na babu yake ambao walikuwa inategemeka ndio trend ya kuweza kumrithisha yeye ufalme, walikufa katika vita. Walikufa kwa maana yake, yani ule utawala uliondolewa kwao kwa jinsi hiyo. Kwa alinyang'anywa urithi baada ya waliokuwa wanapaswa kumrithisha kushindwa kukaa na hiyo mamlaka mpaka kuweza kumrithisha. Hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo tunaipata katika huko kitabu. Lakini changamoto ya pili katika hicho hicho kitabu tunaona hapa kwamba katika hapo hapo mazingira hayo ya kunyang'anywa alipata changamoto huyu mtoto ya kupata ukilema, na hiyo ukilema hakuzaliwa nao, manake ni changamoto aliyoipata ndani ya muda huo huo mmoja baada ya kuangushwa, tunasema alikuwa kilema. Hii nayo inatuelezea kwamba changamoto ya pili ambayo alipata Mephibosheth ni kuondolewa nguvu ya utawala. Hakunyang'anywa tu urithi, yamkini angeweza kupambania urithi wake, lakini aliondolewa nguvu ya utawala. Kwa nini aliondolewa nguvu ya utawala? Alikuwa kilema. Tunajua kwamba katika maandiko matakatifu tukisoma na kufuatilia tunaona wafalme kuna sifa ambazo walikuwa wakiangalia wafalme. Walikuwa wakiangalia, je, huyu mtu ni mtu wa vita? Huyu mtu ni mtu ambaye anaweza akalipambania taifa? Huyu mtu ni mtu ambaye anaweza akasimama kwa ajili ya taifa katika nyakati ngumu? Sasa mtu ambaye anaonekana yeye mwenyewe anahitaji msaada ni mtu ambaye hasingeweza kudhaniika au kukubalika kiurahisi kama mfalme. Kwa hiyo tunaona katika hii kitabu cha Samueli wa pili sura ya 4 na mstari wa 4 kwamba Mephibosheth alipata changamoto mbili akiwa na umri mdogo sana wa miaka 5, ambayo ya kwanza ndio hiyo ya kuondolewa urithi na ya pili ni kupotezewa nguvu kwa kuwa kilema. Alizaliwa akiwa ni mzima, yamkini hata wazazi wake walivyokuwa wakiendelea kumkuza walikuwa wana matumaini mbele yake, lakini ilionekana kama taa yake ilizimika ghafla kutokana na hizo changamoto. Na katika hizo changamoto zilizompata Mephibosheth zilimfanya akue katika hali ya chini. Yaani inaonekana kama maisha yake yalibadilika ghafla.
Alikuwa yamkini akianza, yani katika ule umri mdogo, nadhani hata hapa mchungaji anatufundishaga kwa namna yani ya kuelewa zaidi kwamba hata wao watoto ambao wanakuwa wanaandaliwa kwa ajili ya mamlaka tangu mdogo kuna namna anakuwa anaandaliwa. Lakini kwa yeye yamkini alikuwa akianza kuandaliwa hivyo, lakini taa ilizimika ghafla baada ya amekimbia na mlezi tu ambaye ni yaya, yani ni kama mfanyakazi. Kwa hakuweza tena kupata yale malezi ya kifalme ambayo yamkini angeyastahili. Lakini haitoshi hivyo, alikuwa katika nafasi ambayo hata tumaini kwa wale watu ambao yamkini wangemsaidia aje kuwa mfalme liliondoka. Lakini tunakuja kuona kitu, tunajifunza kitu kimoja katika maisha ya Mephibosheth kwamba Mungu, imradi katika mazingira hayo yote, Mungu aliingilia kati. Mungu aliingilia kati na alikusudia kumuinua Mephibosheth na kumketisha mahali ambapo alikuwa amepakusudia kwa ajili yake. Hii tutaenda kuisoma katika kitabu cha Samueli wa pili hiyo hiyo sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Nitaomba tusome kwa haraka kidogo kwa sababu ni mistari mingi, lakini kuna kitu tutakipata. Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Hapa tutaona jinsi ambavyo Mungu aliingilia kati na kumuinua Mephibosheth kutoka katika hiyo hali ambayo ilikuwa imemweka kutokana na changamoto zake. Karibu.
Samueli wa kwanza 1 mpaka 13.
Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 13.
Wa pili 1 mpaka. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathan? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathan anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboseti mwana wa Yonathan mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefiboseti, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathan baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nitampa mwana wa bwana wako, nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefiboseti mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 10 na watano na wana 10 na wana 15 na watano na watumwa 20. Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda hayo yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru. Na kwa habari za Mefiboseti, mfalme alisema, atakula mezani pangu kama mmojawapo wa wana wa ufalme. Huyo Mefiboseti alikuwa na mwana mdogo, jina lake akiitwa Mika. Na watu wote waliokaa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mefiboseti. Basi Mefiboseti akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa na kilema cha miguu yote miwili.
Amina. Nadhani hapa tumesoma mistari mingi, tumeelewa kwa nafasi. Hapa tunaona jinsi ambavyo Mungu aliingilia kati kumuinua na kumketisha Mephibosheth mahali pake, kwamba alikuwa ni mtoto wa mfalme, alikuwa anastahili kuketi katika nafasi ya mfalme.
Lakini Mungu kupitia mtumishi wake alimkumbuka Mephibosheth kiasi ambacho yani hata Daudi hakujua kama Mephibosheth yupo, lakini kuna kitu cha Mungu ndani yake kiliingia ambacho akasema nitamtafuta hapa hata kama yupo aliyesalia ili niweze kulipa hizo fadhili. Tunajua hii ni roho ya Mungu kabisa alimuingia kwa ajili ya kuonyesha neema ya Mungu kwa Mephibosheth. Lakini tunaona kabisa vipo vikwazo. Tukiangalia hapa yule Siba ambaye alikuwa mtu mwenye taarifa zake, cha kwanza kabisa alisema aliye na kilema cha miguu. Yani alianza tu kuelezea kwamba yuko lakini ana kilema. Yani alianza kusema changamoto ambayo yule mtu anayo ya kuonyesha kwamba kuna usiwe na mategemeo makubwa sana juu yake, kuna hali ambayo yupo inaweza isimstahilishe katika mahali fulani. Lakini haitoshi hivyo, hata Mephibosheth tukiangalia huku alivyokuja kuitwa, mstari wa 8 pale anasema mimi mtumwa wako ni nini? Yani manake hata naye mwenyewe kuna nafasi alijiweka ambayo alikuwa anajua hastahili hata kukaa mahali ambapo yamkini Mungu anaweza akawa amekusudia kumketisha. Hii kitu tunajifunza katika maisha, yamkini Mungu anaweza akawa amekusudia kuwa sehemu fulani na changamoto zimekuweka katika mahali fulani. Tukiangalia huyu Mephibosheth alikuwa hizi changamoto kazipata akiwa na umri mdogo, tangu miaka 5, yamkini hata akili haikukomaa. Kwa hata hiyo nafasi ambayo Mungu alimkusudia yeye hata hakuijua. Ni tofauti na mtu ambaye yamkini angepata changamoto katika umri ulioenda zaidi, angekuwa akiwaza na kuona kwamba kuna sehemu nilikuwa yamkini inabidi nirudi, lakini yeye haijui hata hiyo sehemu kwa sababu hajakuwa akiiona. Lakini Mungu kwa uaminifu wake anaweza kututoa mahali ambapo panaweza pakaonekana ni pambali kwa kiasi hicho. Hapa tutaenda kuangalia changamoto ya pili ya Mephibosheth. Hiyo ilikuwa ni changamoto ya kwanza ambayo na changamoto ya kwanza tumeangalia na jinsi ambavyo Mungu aliingilia kati kwa ajili ya kumtoa. Lakini changamoto ya pili inaonekana pale ambapo Mungu alikuwa amekusudia kumtoa Mephibosheth. Katika hii mistari tuliyosoma, huu mstari wa 8 unasema akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata umwangalie mbwa mfu kama mimi? Yaani ukiangalia hapa ni kuna namna ambavyo maandiko matakatifu yanatuambia katika kitabu cha Mithali kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa maana yake kuna namna ambavyo Mungu alimweka Mephibosheth, lakini yeye kuna sehemu pia ambayo alijiweka ambayo hakustahili na aliona hiyo ndo anayoistahili katika maisha yake. Maana yake alikubali changamoto za maisha zimpe nafasi ambayo hakuikusudia, na alikubali ile nafasi, akaukubali uhalisia kuliko kusudi la Mungu ambalo limekusudiwa ndani yake. Alikubali zile hali ambazo alikuwa nazo zimpofushe na kumfanya asione nguvu ya Mungu ambayo inaweza kumtoa mahali alipo na kumweka mahali ambapo ni pa juu zaidi. Hii tunaweza tukaangalia maandiko matakatifu yanatuambia kwamba ujionavyo ndivyo ulivyo. Kwa hiyo Mungu atupe neema sana kwa habari ya jinsi tunavyojiona. Yeye kutoka kuwa mrithi au kutoka kuwa mfalme alijiona mbwa mfu, alijiona mtumwa kutokana na maandiko tuliojifunza. Lakini kutokana na hiyo changamoto ya Mephibosheth kujiona hivyo, ni kitu gani kilimpata? Alipata madhara fulani. Katika hiko kitabu cha Samueli wa pili, hiyo hiyo sura hiyo hiyo ya 9 mstari wa 12 inatuelezea kwamba mfalme alimwambia Siba kwamba utakuwa mtumwa wa huyo Mephibosheth, manake Mephibosheth atakutawala, manake kuna nafasi nimemweka na wewe utakuwa chini yake. Lakini tukienda mbele kidogo katika kitabu cha Samueli hiyo hiyo wa pili sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Samueli wa pili 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tunakuja kuona, naomba nitaelezea, wanaoandika wataandika, nitakuja kufuatilia kutokana na muda. Tunakuja kuona hapa kwamba huyu Siba tunaweza tukasema kwa lugha nyepesi kama alimtriki huyu Mephibosheth. Maana yake kwamba aliona kwamba anaweza akailisi ile nafasi. Siba aliona udhaifu ambao Mephibosheth alikuwa nao, kwamba hakuweza kuimiliki ile nafasi aliyostahilishwa, na kwa jinsi hiyo aliona kuna mwanya wa kuweza kuilithi ile nafasi. Na hapa aliweza kumdanganya Mfalme Daudi kwamba katika hiki kitabu cha hii Samueli hii niliyoelezea 16:1 mpaka 4 inaelezea Daudi alitoka vitani na alitegemea Mephibosheth aje kumlaki, lakini Siba alimdanganya Mephibosheth, yani alimfanya Mephibosheth asiende Na akamwambia Daudi, akaenda kumchonganisha kwa Daudi kwa kumwambia kana kwamba Mefiboshethi hajaja, yani kuonekana yeye ni mwema kuliko Mefiboshethi mbele ya Daudi. Na kwa jinsi hiyo tunaona Daudi aliona kwamba kumbe kwa jinsi yote ambayo nimemfavor hakustahili, yani hajaiona hiyo nafasi, basi kwa jinsi hiyo wewe utachukua nafasi yake yote. Manake alipindua kwamba kama wewe ilibidi uwe mtumwa wake, hautakuwa tena mtumwa, bali wewe utakuwa juu na utatawala vyote ambavyo nimempa. Manake hapa tunaona sehemu changamoto iliyokuja kumpata, alipoteza ile nafasi yake ambayo alikuja Mungu alikuwa amempa au alipewa kibali kwa mfalme Daudi. Neema ya Mungu ilikuwa nyingi sana kwa Mefiboshethi. Kwa wanaoandika naomba waandike kitabu cha hiyo hiyo Samuel wa pili sura ya 19 na mstari wa 24 mpaka wa 30. Samuel wa pili 19 24 mpaka 30, tunaona baada ya Daudi kuja anamkuta Mefiboshethi amekaa katika hali ya kusubiri, lakini ni hali ambayo anamlilia mfalme Daudi. Maandiko anasema hakuweza hata kukata kucha zake. Yaani alikuwa anaomboleza, alikuwa ni kama yuko pamoja naye vitani, akimtaka Mungu kwa ajili yake kwamba aweze kurudi salama. Na ni kitu ambacho Daudi hakukitegemea. Alijua Mefiboshethi kaendelea na maisha yake na hakuthamini nafasi yake au ushindi wake. Kwa jinsi hiyo Mungu alimpa kibali tena, lakini sio kwa kiwango kile, kwa sababu Siba alikuwa kashapewa kumiliki, basi wakaambiwa watagawana nusu kwa nusu. Manake kwa jinsi hiyo ilikuwa yule alikuwa ameshaikwa kuwa bwana na huyu ni mtumwa wake, lakini sasa hivi wakawa ni watumwa wawili katika milki ambayo ilikuwa ni yake. Hapa tunaweza kujifunza vitu gani katika hivi vitu ambavyo tumejifunza maisha ya Mefiboshethi? Na natamani tupate nafasi ya kutafakari pia katika maisha yetu kupitia haya maisha ya Mefiboshethi na changamoto alizozipitia na neema ya Mungu ambayo ilikuja kumkomboa, lakini changamoto zilizokuja kumrudisha. Natamani tuangalie katika maisha yetu, je, ni nafasi gani ambayo Mungu amekuweka katika maeneo mbalimbali? Mungu atupe neema sana, kwa sababu kitu usichokitambua hutoweza kukitunza. Kwa hiyo Mungu atupe neema, cha kwanza tutambue nafasi ambazo Mungu ametuweka katika maeneo mbalimbali. Na baada ya kutambua hizo nafasi kibinafsi, tunajua binadamu kwa kawaida una maeneo mbalimbali, una eneo la familia, una eneo la katika nyumba ya Mungu, una eneo la kazi, shule au chochote. Kuna maeneo mbalimbali, lakini katika yote yatupasa kutambua nafasi ambazo Mungu ametuweka. Na baada ya hapo ni vyema tukatambua changamoto za njiani. Kitu unapokitambua ni njia mojawapo ya ushindi wa kushinda hilo swala. Kwa hiyo kubaini changamoto za njiani na kuruhusu ufahamu wa kimungu unaozidi fahamu za yani maarifa ya kibinadamu utawale kwa namna ambayo inaweza kutuwezesha kujiona zaidi ya changamoto hizo. Mefiboshethi akujua ile changamoto kwamba ni changamoto ambayo ana uwezo zaidi yake. Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yake zaidi yake. Aliamini kwamba yamkini changamoto ni kubwa kwa jinsi ambayo imeshamweka nafasi na sio stahili, lakini kumbe nafasi ya Mungu au kusudi la Mungu ndani yake lilikuwa kubwa kuliko changamoto alizozipitia. Lakini pia Mungu atupe neema sana katika maisha. Kuna Mungu muda mwingine anaruhusu vitu vinakuja kwetu, yani kama package naweza nikasema kwa lugha nyepesi, ambayo yani yamkini ukiikosa unaweza ukawa umeikosa mazima, yani for good unaweza kusema. Yani kwamba Mungu atupe neema ya kutambua neema ya Mungu inayoachiliwa kwetu ili kufanya mema yatokee katika maisha yetu inapoachiliwa, kwa sababu yamkini unaweza ukamisi sehemu moja na ukajikuta umemisi kitu cha kudumu kisiweze kurudia tena hiyo nafasi. Kwa Mungu atupe neema sana kwa katika maisha, katika njia hizo. Mefiboshethi tunaona alipoteza nafasi yake ya ufalme. Hatujui sisi kuna vitu gani ambavyo tumevipoteza, au katika maisha kwa mienendo hii tunayoenenda ni vitu gani ambavyo tunaweza kuvipoteza tusipokuwa makini. Kwa hiyo siku ya leo, asubuhi ya leo, Mungu amekusudia tujifunze hili swala kama kutuamsha kibinafsi. Ni somo ambalo ni vyema likatupa tafakari kibinafsi sana, kuweza kutafakari maisha yetu, kutafakari nafasi ambazo Mungu ametupa. Kuna vitu ambavyo ni vigumu kusema kwa kuvikumbuka. Kama mfano tukiangalia Mefiboshethi, ni kitu ambacho kama alikijua basi alikijua kwa historia. Miaka mingapi hiyo ambayo changamoto zilianza kumpata? Miaka 5 ni miaka midogo ya mtu kusema akumbuke kwamba nilikuwa sehemu fulani na nimeenda sehemu fulani. Kwa vitu vingine ni neema ya Mungu tu kuweza kutufunulia.
Mungu atupe neema sana katika kukaa naye karibu na kujua nafasi alizotupa na kuzibaini changamoto zilizotutoa katika nafasi zile na kuitaka neema ya Mungu ili tuweze kurudi katika hizo nafasi, kwa sababu mwisho chini ya hapo tutakuwa tumeishi chini ya viwango. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu atubariki sana. Hiyo ilikuwa ni tafakari yetu asubuhi ya leo. Nitaomba tusimame katika muda huu. Tutaenda kumuomba Mungu kama ambavyo tumesoma. Tutaenda kumuomba Mungu kwa habari ya maisha yetu. Yamkini kuna nafasi ambazo Mungu ametuweka nasi tumezipoteza. Yamkini kuna neema ambayo Mungu ameiweka ndani yetu nasi tumeipoteza. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Warumi tusiitumie neema ya Mungu bure. Mungu atusaidie tusije tukaishi chini ya viwango, aidha kwa uzembe au kwa kutokuwa na muono sahihi wa maisha yetu. Tuombe. Mungu wetu tunakushukuru, Bwana wetu tunakutukuza. Tunakuja mbele zako Bwana asubuhi ya leo tukinyenyekea Bwana, tukiomba rehema yako. Tunaomba msamaha wako Bwana, tunaomba utakaso wako tena. Bwana unasema tukumbuke wapi tulipoanguka tukatubu. Yamkini Bwana kwa roho wako tumepata kukumbuka asubuhi ya leo. Yamkini Bwana fahamu zetu zimefungwa kwa jinsi ambayo tumeshindwa kukumbuka, lakini tunarudi Bwana mbele zako, tunakirudia kiti chako cha rehema, tukiomba Bwana uturehemu tena, tukiomba utusamee tena. Yamkini Bwana kuna nafasi umetuweka nasi hatujazijua, nasi hatujawa mawakili waaminifu, nasi hatujazilinda na kwa jinsi hiyo tukazipoteza. Yamkini Bwana ulituamini kwa mambo makubwa na kwa jinsi hiyo ulitutegemea Bwana kupata matunda, nasi hatujakuzalia matunda katika maeneo hayo kwa sababu hatujajua nafasi ulizotuweka, hatujajua kusudi uliloliweka, hatujajua Bwana sababu ya kutuweka mahali tulipo, hatujajua Bwana hata neema yako ilipokuja ili kutuokoa. Tunarudi tena mbele zako asubuhi ya leo tukiomba neema Bwana, tunaomba msamaha tena, tunaomba utakaso tena, tunaomba utusamee tena, tunaomba utuoshe tena, tunaomba utusaidie tena Bwana. Msaada wako na neema yako iliyo kuu inayopita fahamu za binadamu, mambo ambayo fahamu zetu hayawezi kuyafumbua, mambo ambayo fahamu zetu